Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora limefanikiwa kuwakamata watu wanne kwa tuhuma za wizi wa mifuko 600 ya mbolea ya ruzuku inayotumika kupandia tumbaku yenye thamani ya shilingi milioni 30 ambayo ilikuwa ikitokea mkoani Songwe kuelekea wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Yabwao amesema tukio hilo limetokea Novemba 24 mwaka 2024 ambapo mbolea hiyo ilikuwa ikipelekwa wilaya ya Sikonge na haikufikishwa. Badala yake ilishushwa mkoani Katavi na kuuzwa kwa mfanyabiashara wa pembejeo aitwaye Cross William Sanagla.
Kufuatia upelelezi wa kina uliofanyika kwenye tukio hili, iligundulika kwamba gari yenye namba T 703 EDD na tela lenye namba T 647 EDK aina ya FAW likiwa limebeba mifuko 600 ya mbolea aina ya NPK likiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa majina ya Tito John Haule likitokea mkoa wa Songwe kuelekea wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Mbolea hiyo haikufikishwa ilikotakiwa. Badala yake ilishushwa mkoa wa Katavi na kuuzwa kwa mfanyabiashara wa pembejeo ambaye ametambulika kwa majina ya Cross William Sanagala ambaye anaendelea kutafutwa baada ya kukimbia. Lakini jitihada kubwa zinaendelea kufanyika na tunaamini tutamfikia, na kwa sasa anaweza akajisalimisha yeye mwenyewe kwenye vituo vya polisi. Aidha, baada ya askari kufanya upelelezi wa kina, walifanikiwa kukamata mifuko 600 ya mbolea hiyo na kuwakamata watuhumiwa wanne waliotambulika kwa majina ya Paul James Bilia, huyu ana miaka 49, mkulima mkazi wa Rupa Tingatinga Chunya. Wa pili ni Tito John Haule mwenye umri wa miaka 48, huyu ni dereva na mkazi wa Iringa mjini. Watatu ni Athumani Rashid Kilatu mwenye umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Rupa Chunya. Na wanne ni Eneza Nyika Eneza, huyu ana miaka 37, ni afisa shughuli wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Katavi LATCO. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani baada ya shughuli za upelelezi kuwa zimekamilika.
Tarehe 24 ya mwezi wa 10 kulitokea tukio la ajabu kidogo. Kama mtaona, hiyo ni truck, magari makubwa yale yanayobeba mizigo kwa tani kubwa. Hilo ni truck inabeba mzigo wa tani 30, lakini truck ya kampuni ya Mkwawa ambao wanajihusisha na ununuzi wa zao la tumbaku hapa mkoani Tabora na maeneo mengine ya nchi. Sasa kipindi hichi chote serikali imeleta mbolea, ipo kule Mbeya, lakini nyingine inatokea Dar es Salaam. Sasa hayo magari, makampuni hayo yanachukua mbolea kule Mbeya, yanaleta maeneo huku ya wakulima hapa Sikonge, Urambo, Kaliua, Uyui, Tabora manispaa na maeneo mengine. Hapo ni kwa Tabora na maeneo mengine ya nchi. Wakati huyu dereva ambaye ni mtumishi wa kampuni ya Mkwawa akitoa hiyo mbolea kule Mbeya, alipofika Mpanda, nafikiri aidha ni tabia yake walikuwa hawajaijua au vipi au nini kilimtokea, akauza mbolea yote hiyo ya tani 30 akaiuza pale Mpanda, na mbolea hiyo kwa tani hizo 30 ina thamani ya shilingi takribani zaidi ya milioni 80 za Kitanzania. Ila yeye aliuza kwa shilingi milioni 20 cash, wakampatia hiyo hela, akaja akatelekeza hilo truck la gari hilo, akaondoka zake. Sasa vyombo vya usalama, kama nilivyokuwa nimetoa taarifa mara kadhaa kwamba tunayo intelijensia nzuri sana katika mkoa wetu. Vyombo hivi vinafanya kazi nzuri sana. Tuliunda kikosi cha maaskari, makachero, wataalamu takribani watano hivi, wakafuatilia kwa kina tukio hili kulijua. Inatusaidia tuweze kulijua, lakini pia tuweze kukomesha nidhamu mbaya ya namna hiyo. Kwa tani hizo, tani 30, kama ni shamba zingeweza kukava ekari zaidi ya 150. Sasa unaweza ukaona ekari 150 ni wakulima wangapi ambao wangekuwa wamepata hasara hiyo. Na kama ni tumbaku kwa wastani wa dola 2.1 ya sasa ilipo, sio zaidi ya dola 255,000 za Kimarekani. Yote hiyo ni hasara ambayo wakulima wetu wangeweza kuipata. Kwa hiyo makachero wetu walifanikiwa kumkamata huyo dereva, walimfuatilia mpaka huko wakaenda kumkamatia Ludewa, wilaya ya Ludewa kule Njombe.
Huyu aliyekuwa ameenda amejikita huko maporini, kwa maelezo amenunua chainsaw, anapasua mbao huko. Sasa aidha ni mtaji alikuwa anautafuta, lakini alikuwa anautafuta kwa utaratibu ambao sio mzuri. Baada ya kumkamata, vijana wetu wamemleta na wakapita wakakamata wote waliokuwa wamehusika, waliokuwa wamenunua hiyo mbolea na wale madalali walikuwa wanamdalalia, wote tunao hapa kituoni, takriban watu watano. Hawa lazima tutaonyesha, tutatolea mfano hawa. Zipo mbolea huwa zinaibiwa na maeneo mengine, lakini kwa hapa Tabora tunashukuru vyombo vyetu vimefanya kazi nzuri sana. Na nikasema, na ndio rutini yangu na utaratibu wangu, askari akifanya kazi kama hii msiache tu akasema ni jukumu lao, lazima mwape motisha. Kama tunazipa timu zinacheza tunawapa mpaka milioni 20, sawa, wanatufurahisha, lakini hawa wanaolala nje wanafuatilia vitu kama hivi vikubwa, hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Nikasema niwapatie kiasi cha fedha. Hela hii ni shilingi milioni 3. Vijana hawa, inspekta huyu aliyekuwa anaongoza kikosi hichi atagawana na wenzake kwa utaratibu ambao watauona wao. Nakushukuru sana bwana kwa kazi nzuri. Fanyeni kazi hivyo hivyo. Najua hao watu walisumbuliwa sana. Wauzaji na wanunuzi wa mbolea ni matajiri sana. Walimsumbua sana huyu bwana akiwa Mpanda anafanya shughuli zake za kipolisi, lakini na wenzio waliokuwa wanaambatana nao. Walipigiwa simu nyingi, walitumia message nyingi. Bahati nzuri alikuwa very well, yupo vizuri, alikuwa amejipanga vizuri, lakini ana weledi wa kipolisi.